Swala la kuchaji VAT sasa halipo. Na katika hilo sasa, kwa sababu palikuwa na deni ambalo limedaiwa katika charges hizo ambalo lilikuwa limefika bilioni 22.9. Lile deni sisi cabinet kwa pamoja tutapeleka pendekezo bungeni kwamba lile deni lisamehewe, kwa sababu lile deni liko ndani ya bajeti ya mwaka huu wa 2019. Kwa hiyo litapunguza katika mapato yatakayotakiwa kukusanywa na serikali. Kwa hiyo patakuwa na upungufu wa bilioni 22.9 ambazo kiukweli na kiuhalisia kwamba zilikatwa kwa kufuata sheria ambayo sheria ile ilikuwa si ya haki. Si ya haki kwa Watanzania na si ya haki kwa taifa lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mapendekezo haya yatapelekwa na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mpango kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ndio wenye bajeti na fedha zile zitapunguka. Ni matumaini yangu waheshimiwa wabunge kwa busara zao wataiona hii hali halisi, wanaweza wakakubaliana na hili na wataendelea kutupa ushauri kadri watakavyoona. Lakini sisi kama cabinet tunaona huu ni wakati mwafaka wa kulipunguza hili deni kwa wananchi wa Zanzibar, kwa sababu sisi ni taifa moja, ni taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.